What do you think about the Gengetone environment ya kitambo? Hiyo kulikuwanga na Ethics, kulikuwanga na Boondocks, kulikuwanga na Sailors.
Sailors.
What do you think about that environment yao na how waku take opportunities zenye walipata during that time?
Okay, Maddox, tulisikia politicians na wasanii wengine wakisema ati wakati wenu mlitumia resources vibaya.
Hata wewe mwenye una watch, uko na 16 years old, umepata, umeitiwa show, umepatiwa 100,000, unaweza fanya nini?
Ulifanyia nini do zako?
Eh, bro.
Mwalimu, tunataka logins.
Ya kwanza unaitumia for me, unatumia shows kama 100,000.
Ambia, Ati nini? Tunataka logins ya hiyo YouTube channel.
Hii ingine sasa utaandika, bro.
Kwa sababu ngoma za Sailors ziko hapo na sisi ndio sasa tunawa manage na sisi ndio pia record label yao.
Unadhani atatafuta naweza unajua wewe? Do you know me, bro? But hatukujua kuna watu pia walikuwa wanatutandika spiritually.
To cut the story short, I did whatever I did. Hakuna sacrifice ya mtu yoyote. And I bought my first car that month. Mi naambia watu wache kutake hii kitu kama joke. Vitu zimechange. You understand? Don't joke with something like Illuminati.
Hii sitadanganyana, wave ya genge sio vita ya hapana. Kwani ni sisi wote, bro? Ni kikundi gani imesimama hiyo era ya gengetone?
By the way, hakuna.
Alafu after few years Gengetone imeisha, alafu boom, tumekuja something new inakuja, au watu wote kila mtu amepotea, wengine yuko stable mentally.
But then niliona hiyo kitu ati nimechizi, niko Mirema, nikashangaa.
Ziko mingi hizo video mpaka tuko like, okay, Maddox ako poa.
The one and only, the prettiest, the handsomest, you know what I mean?
Wewe unafanya Unafanya sisi tunakaa manyani.
It's Museo in the house.
Eh, bana, unatuzia uopi kama maskani ya kiatu.
Imagine you guys are looking nice.
Ah,
Yo,
Welcome.
Si ni watu wa East, luku lazima.
Yetu.
Luku luku ni compulsory.
Malebo lebo
Eh, wewe si unajua pande ingine.
Mabake napo.
Nasema ni wakembeshe na upande huu.
Sherehe tuwakembeshe.
So today we're having new guests. Looking forward to see what they have to say and what we have to have a good conversation about everything that is happening around. People, things are happening crazy. We are going nuts, bruh. It's tough, bruh. Hapa nje ni crazy.
T for what?
T for tough, bruh. So I'm Museo in the house, as you all know.
Enda mzee mkubwa.
Kijana John West hapo, as you all know, hapo kwa social media. I am Splinter kama msanii wenu.
Kijana Sotieno 30 hapo IG. Eh.
Yeah, that's our guest for today. So tunataka tuanzie, so tusianzie hapa juu, tuanzie tu randomly. You understand, randomly hapa chini tu penye Tunawaguzisha kwanza, tunawapatia appetizer and then tumalizie kwa dessert.
Tuonjeshe.
Tuko na naitwa nani? Tuko na Splinter hapa. Young Splinter ni msanii. What do you think about the Gengetone environment ya kitambo? Hiyo kulikuwanga na Ethics, kulikuwanga na Boondocks, kulikuwanga na Sailors.
Sailors.
What do you think about that environment yao na how waku take opportunities zenye walipata during that time?
Okay, Maddox, tulisikia politicians na wasanii wengine wakisema ati wakati wenu mlitumia resources vibaya.
Alafu after few years Gengetone imeisha, alafu boom, tumekuja something new inakuja, au watu wote kila mtu amepotea, wengine yuko stable mentally.
But then niliona hiyo kitu ati nimechizi, niko Mirema, nikashangaa.
Ziko mingi hizo video mpaka tuko like, okay, Maddox ako poa.
Nikasema that was a lie, that's a lie.
So hawa watu yani ni advantage. They are trying to take advantage na kujenga jina zao na video zako.
Advantage, but cause for me I don't miss yule mse vengeful ama mse wa vengeance. I don't take vengeance kwa mse yote, kwa sababu mi naelewa journey, naelewa kuko na up and down na Hiyo video aliona, bado Maddox, amechizi, amechizi, he's addicted, he needs to go to rehab. Like hiyo kitu imecirculate for like a year. Na get
Also si video ya jana, like si video recent.
Si video hizo video si recent. So napata at the end of the day mimi niko studio daily, ninaenda studio. Haya, maybe kama ni Saturday pale hivi, mi kuna base mi naendanga. Mi I only take beer. Mimi ni msee wa mabia magino, mimi si msee wa vitu mzito mzito sana.
Zingine unajua kuna wenye wanasema mpaka.
So mi kitu ilinichanganisha sana, wasi walikuwa wamefika a point extent walikuwa wanasema natumia sijui pills, sijui natumia molly. Mi hata sijiona hiyo product, sijui ni nini.
Bangi, kuna wenye pia wako like, msee chenye anavuta si poa.
Mi, the most funny thing, mimi nipate na jaba, hiyo ni sawa. Jaba, pombe hapo na hizo hizo ziko sawa, na keg na Guinness.
Sawa, kwa joke tu wanadu.
Lakini pengine walikuwa wanaitwa mashow, unapata wamemaliza mashow, unapata no, mbona hizo do walikuwa wanapeleka wapi?
Sasa tuseme tu
Unapata mtu kama ule Maddox.
Okay, Maddox, tulisikia politicians na wasanii wengine wakisema ati wakati wenu mlitumia resources vibaya. Sema kama Jaguar, Jaguar utamwambia aje wakati akisema hivyo?
Mimi mse kama Jaguar naweza mwambia tu kitu moja. Naweza mwambia kitu ya kwanza, uko na experience ya usanii kidogo.
Hata wewe mwenye una watch uko na 16 years old, umepata, umeitiwa show, umepatiwa 100,000, unaweza fanya nini?
Ulifanyia nini do zako?
Eh, bro, ya kwanza for me unatumia shosh kama 100,000. Hii ingine sasa utaambilika bro. Ai, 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 ai. Unadhani hata traffic anaweza kusimamisha? Unanijua wewe? Do you know me? Hebu shika hizi 10,000, can you go?
Kiburi kadonjo.
Kadonjo bro, baada tukujua kuna watu pia walikuwa wanatutandika spiritually.
Sorry, I've just seen an update here that we've lost Shalkido. Man. Okay. Si kila kijana atakuja aseme mama yenyewe mimi niko na shida zi. Ukiona Shalkido afike point aongee, alikuwa amefika mwisho. And then he spoke.
Jose manzi, Shalkido hapa. Thanks so much manzi, wenye kila mtu mwenye ame reach out manzi, wakaniambia nitengeneze video nikibonga. Manzi, nitashukuru sana mkinishikilia jo manzi, nimetry my best, my very best. Nasukuma hapa, nasukuma hapa kila haso manzi, but manzi haijipi manzi. Niliona msee mwingine ameposta hapo jo, anasema wasanii sijui muinvest mkiwa dogo sijui nini. Mbona hakuja kuniambia? Si alikuwa na hiyo jina hiyo time, mbona hakuja kuniambia hiyo time? Na uende uinvest. Ni Mkikuyu tu. Na invest na makende. Usirukilia kitu hujui for the sake of talking. If you don't know what you are talking, nyamaza bro. Hujui mtu amepitia nini.
Maisha nakupelekaje so far?
Maisha imekuwa ngumu tangu niingie usanii, maisha imekuwa ngumu, yeah.
Na ebu niulize, maisha yameanza kuharibika ni tangu mkuwe signed under record label ama kumekuwa na nini?
Zote yani unashindwa, kwani government, kwani vijana yani tulifanyanga nini? Vijana akikuja kujiinua anapigwa, si management, si label, yeah. Ndio maana unaona Gengetone wasanii kama Maddox.
Wow, tulia tulia, iza iza bro, iza bro. So tangu mkuwe signed under ile record label ya Black Market, hiyo ndio imekuwa ikiwasambaratisha ama?
Yeah, ndio maana unaona tunapiga separate, juwezi piga mkiwa team.
Cocos Juma, you're focusing on the wrong thing. Coming out here and lying about 15 million from streaming sites. Ask any streaming platform. By the time you make 15 million Kenya shillings, yani ni yako kama msanii. How many streams are those? Na umelipa the platforms kati yao?
Ati sasa useme umeachwa na 15 million. How many years of doing music will you have done to make that money? How many songs? How many platforms will you have to be on to make that kind of money? So I'm saying all this to say this. Stop lying on my name. You're wasting your energy. Focus on something that's going to help you. You left me to go to a better deal.
So when did things start going south? Kaanza kukuwa na issue until now we see Mwalimu amekuwa mara ameiba 15 million, amekula 15 million. I'd like to know, when did things start going south?
So, with fame and also having people in your ear, it's very dangerous. And that's why it was very important for me to even move them from number one, mtaa yenye walikuwa, sababu Ndenderu ni kama ni ghetto ya ushago. Let me just say it like that, okay? Ni ghetto ya ushago. So pia ile exposure ya tao ni muhimu waelewe how the business of music works. Waelewe why it's important for you to keep time when you're being called for an interview. Waelewe importance ya kuclad fiti ukienda kwa meetings na clients. So I moved them. So that meant hiyo ni expense ingine ya story ya kuget keja, ku make sure exactly kufurnish na nini na nini. Na ndio kuna vitu zingine walikuwa wanajifanyia from pocket, but the initial ile ya kutafuta hizi manyumba, kuwapatia ile shopping ya kwanza ya kununua magodoro, vitanda, nilienda na wao personally na tukage masufuria manini. Yani mi nilikuwa yule mama wa na make sure nyumba at least iko na meko nini, at least mnaweza kula, mnaweza ishi fiti. Now ubaya ni eti watu wenye bado walikuwa wanawaongelesha kwa masikio from mtaani, mabeshte zao tuseme, and wao ndo walikuwa wanaangalia tuseme views pale YouTube. Saa hiyo Wamlambezi ilikuwa imehit 5 million views, wanaambia, "Nyinyi mnajua hiyo ni 5 million Kenya shillings, mmewahi shika mita, kila mtu hapa anafaa kuwa na mita mita mita, si mko watano, si hii ni 5 million hapa, ni kila mtu mita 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 mita, kila mtu baina anafaa kuwa anaendesha gari." Hey. Hey, Eve. Nikakaa chini hivi nikasema, "You know what?"
So they ask you.
Yes, so they come sema, "Ah, Mode, hey, hii do sahii kila mtu anafaa kuwa na mita bana, sababu hii 5 million hii do inaenda wapi?" Nikaambia, "My guys, okay, you know what, mimi naweza waambia mfikire na wadanganya. I'm going to set up a meeting with Clemo," because the channel was under Ngoma. Hiyo ndo ilikuwa naangalia mambo ya copyright issues, to oversee the affairs of the channel. So nikasema I'm going to set up a meeting na Clemo awaeleze, because one thing I guarantee you, one view is not equals to 1 Kenya shillings. So 5 million views is not equals to 5 million Kenya shillings. Grateful. Nikasema sawa, we set up the date. Aya, nikaambiwa say kesho, I think it was in the morning at around 9 or 10, please make sure mkuje, this is the location. In fact, the driver will come and pick you guys up, awalete. Siku ikafika, simu ziko off, Eve. Nobody showed up. Nobody came. Nobody said they're not going to make it, at absent with apology, nothing. Unafikiria ati naweza ita Clemo tena akae chini na wao ati nimpate siku ingine, Eve? Hiyo chance ikaenda hivyo. And I had to apologize and just say, "Is a joke. I'm sorry, Clemo, these guys just show up." Kasema, "We, hapa iko kazi, lakini all the best." So now wanaendelea na hiyo perception ndani ya akili zao, na bado watu wanawaambia pale online, mabeshte, "Nyinyi wasee mnafaa kuwa mshaomoka by now." Remember, it's year, probably ilikuwa year one of them being known as Sailors. You and everybody else who knows the Kenyan music industry well, by the time you're even known within 2 years, hey, hiyo inakuanga ni miracle. So they were expecting that by then wawe washa drive, wawe wako na manyumba, by the way, hivyo ndio naambiwa, wana makeja, yani wamejenga and rich. I was like, it doesn't work like that. So that's when the drift started happening, because I could tell nawaongelesha, kuna wengine wanaona hawasikizi, unaona. We set up a meeting, they don't show up. I'm like, now you're not only disrespecting me, you're disrespecting the clients that are supposed to engage you for an activation.
A gig and you're not showing up and yet you want them to pay you? How now? Shida sasa ikakuja worse time ya COVID. Corona hit, and of course sasa we really had to manage the money very, very well. Uzuri ni ndio gigs zilikuwa zinakuja before COVID, so we had been saving up to buy a van. Remember that promise that I gave them earlier? And I was very, very, very serious. Nilikuwa nishafanya shopping, window shopping, nishaulizia ni Alphard tutapata, sijui ni gani, tukuangalia different options yenye sasa watakuwa comfortable. So there was an amount of money set aside to buy this van. But when Corona hit, the taps went dry. No gigs, no activations, no nothing. We had now to survive. And I told them, "Guys, with your permission, ile savings tulikuwa tumeweka to the side ya kununua hii van, hiyo ndo itatu sustain, because at the moment hakuna do." So for 6 months hapo ndo pesa ilikuwa natoka. That was now in 2020, 2021. Corona ilihit lini? Ni 21? Ni 20 2020 March. Yes, March 2020. Okay, so from 2020 sasa March mpaka the end of the year. Exactly. That whole time ni ile kidogo kidogo na watu nyi kaeni ndani ya hao, lockdown ndo hiyo, wachaneni na story ya kuspend do kwa madem, kwa pombe, nini. Sasa ni chakula na basic needs, rent na, yeah, food. Kuna wale walisikia, kuna wale wako wananisikia na waona online, wanaenda live, ni mabashi ndani ya nyumba. I'm just like, "Whoa, vijana wangu jameni, haya, what to do?" They're above 18, so they can do what they want. I can only try and direct and just manage a small nini here and there. So wakaanza kusema, "Ah, ni aje hatupati zile do tuko tunapata, you're not giving us our stipend, you're not ugaramii mambo ya sijui kubuy nini na nini." Kaambia, "Hii do mnataka itoke wapi? I'm also doing the best that I can. Mi pia niko na familia yangu, niko na bills zangu za kulipa, so we're all trying to just handle what we can." Just before COVID, and this is where now the drift now happened, eh? Or the breakaway. This record company had reached out to us. This is while they were still popping, right? Corona ilikuwa haija hit, things were good. So this record label called me and my then member of the team, akatukalisha chini, akatuambia, "So tumekuwa tukiona hiyo kazi mnafanya na Sailors, tunapenda. Want to come in as the record company. Nyinyi muendelee kuwa manage, sisi tunataka kudistribute mziki yao. We'll get, of course, a percentage of the royalties na vitu kama hizo." Tukaambia, "Haya, let's see the contract, let's see how it looks like," because yenyewe it was now getting, you remember what I was saying, we now wanted to do things professionally. So I was dealing with a lot, trying to deal with distribution of music at the same time, management, booking, interviews. It was too much. And my team was small also at that time. We could not manage all of that. So nikawaambia, "Leteni hiyo contract tuiangalie." Tukaangalia some clauses ndani ya hiyo contract, Eve. Tukasema hapana, say tukikubali hizi terms zao, Sailors watakuwa at a disadvantage, so we can't agree. We even highlighted in their emails to show this clause, we're not happy with this, this one needs to change and say this, because we are learned and also we had asked other people in the industry how it works, so we had knowledge on these things. Kuona, hey, hawa watu ni wajanjes. Ndio sasa when Corona hit, so they went quiet, and then when Corona hit, wakaenda behind our backs, wakaongelesha nani? Peter. Wakamwambia, "Peter, hebu kuja tukwambie, ati hampewi do, ati nini, grievances." Anaambia grievances, oh, hatupewi do, oh, hatulipiwi hii, hatulipiwi. Akamba, "Ah, usijali, sisi tutakulipia rent nyinyi wote, tutapatia stipend kila mwezi, tutafanyia shopping."
Nyinyi tu tunataka muingie mfanye mziki and within no time mtakuwa mna drive, wamepaintiwa very lovely picture. Jamaa kusikia hivyo, mi nasikia alienda akasign on behalf of the entire group without alerting me, without telling me, though we had already told Sailors there are some people who are interested in you guys to come in as the record label, but we are having some concerns about clauses fulani kwa hii contract. Tukiona iko fiti sasa ndo tutawaita nyinyi nyote kwa meza, tuiangalie pamoja, tuone kama mko sawa na hizi terms. Hawa ndo watu watakuwa responsible kwa mambo ya distribution ya mziki, lakini sisi bado tuna stay on as your managers. So akasema sawa, nyinyi dealini na hiyo paperwork na nini, when and if tukikubaliana we'll all come to a round table. But you see, that never happened. They went behind the backs, they went spoke to Peter, Peter kaenda kasign. Haya, na hivyo ndo nikakuja napigiwa simu sasa na record company. Haya jamaa ananiambia, now mwalimu, tunataka logins. Mwambia, Ati nini? Tunataka logins ya hiyo YouTube channel. Kwa sababu ngoma za Sailors ziko hapo na sisi ndo sasa tunawa manage na sisi ndo pia record label yao. Nikamwambia wacheni niwaambie kitu moja. Number one, that's not going to happen because this is a company asset. Number two, if you want this channel so badly, pay for it, because that's how business works. If I'm going to come to your house and say, I want your house, mimi nitoke tu nikuachie nyumba? Ile kazi yote nimeka hapo, time yote nime networks ambazo nime pull together to make sure this house is this beautiful, ndo maana hata imekuleta ndani ya hii nyumba, nikuachie tu nitoke aje? Eve, pesa yenye mimi nimetumia aje? Energy yangu? Hapana. So that's why I said, you know what, record label, you owe me 1.5. If you want this channel, buy it for 1.5. This record label goes out there and starts a lie na wana kwa backed up na Sailors. It's so unfortunate that they did this. Wanapewa support na Sailors ati mimi nimesema Sailors wanilipe 1.5. Mimi nilisema record label wanilipe 1.5 if they want this channel. And even that was underquoting because I wanted to see how serious are you. Tufungue tu conversation. How serious are you in saying that you want to take over from where I have stopped? Show me how serious you are. Wase wana negotiate, wasema hapana, sisi tuko na 100K. Nikamwambia nyinyi hata mko serious. Na ni nyinyi bado mna promise hao vijana eti mtawapatia pesa kila mwezi, mwalipie rent, mwapatie sijui nini. You guys are not serious. So that's why I said no, I'm not releasing that channel. So now the rumor ikaanza, wakalipa my influencers Eve kunichomea jina, dragging my name through the mud, saying how I demand this money from these poor boys, they don't even have money, how could you do that? Wanasema venye nimekuwa nikikula pesa zao, ati wameonyeshwa records. Sasa mpaka Sailors wanasema ati wameonyeshwa records. I don't know where they were able to get these records from these streaming sites. Ati this is the amount of money that they've been sending and it amounts to 15 million. And this is where the 15 million comes in. And I've been eating 15 million per month from streaming sites. Per month. Per month. We niambie, eh? We, sasa hata ukisikia hivyo, unajua, and if you've noticed, rarely was I coming out to retaliate.
Fame imeshika, jina imeshika, things are happening. So the good thing you've said is yenyewe mwalimu naye alikuwa alichangia pakubwa kwa kujenga jina yenyu, na pia alikuwa anawapea dofiti.
Yeah, alitujenga. Yeah. Mi siwezi ongea mbaya.
The only problem una feel ni ya kuwafundisha financial management,
Ya kutufundisha. Mi nao ni ukweli.
ama ni nyinyi hamkuwa mnataka kusikiza? Because pia mayouth man pia ukishampeanga do usimuadvise na do yake tena.
Hiyo nayo inaweza kubaliana na yeye. Juu bro, mi ai bro.
Personally, if you ask me, I just think it was lack of mentorship.
Eh?
Just mentorship, nothing much. And then also willingness to learn and be patient. Because when you guys came and Gengetone fame came all of a sudden. Haikuwa fame ya also amesukuma for 5-6 years. Mtu anaingia hivi anatoa ngoma moja imelipuka nini whatever, kila msee ana vibe.
Yeah, tu.
Ni katu vibe sasa iko na Arbantone. Msee anatoa ngoma hivi imeshika ni nini. Huyo msee ajui anything about financial management.
Eh, kweli.
Akilipa hiyo 100K wenye umesema hivi ana kabisa anasema we, si niko na show nyingine tena kesho. Hii leo kamnyweso yote madenge whatever. So personally I think it was just Financial indiscipline and lack of mentorship per se, and then pia kichwa ngumu.
Ni ukweli bro. It's true. But now ni ukweli juu sasa
Because unajua Gengetone, most of us sana wajua si walikam katuko tu hapa, wakaenda katuko tu hapa, na unaangalia most of them watu kanao chini wajaribu kubonga hivi kidogo, hawezi kukusikia.
Ni ukweli bro. Juu hiyo nayo kulikuwa na wenda wazimu. As in Gengetone ilikuwa ya mafiatuka. As in mtu akivuta bangi zake, sorry to say, mtu akivuta blunt zake huwezi mshow.
Walai na mama
Huyo Kibe nitafutie madhe mmoja pia mimi manzi.
Alafu Kibe, ya Kibe, alafu Kibe, hiyo kuna kazi nilisikia kama uliendanga huko majuu kuosha wamama
na Mangela amelandi amekaa mtuma area na mangoko wanaroria kina mwende kina Faith na Kawera chi nikiguza watadata.
So and kwa sisi mnatujua, hii ndio kazi yetu, this is our job manze. Mboka ni kuwafanya msikie fiti. Every day, every now and then we'll find a way to make you feel proud of yourselves back there.
Tunawakumbusha who are you. You have something in you unafaa kuwa unasukuma daily.
Daily mzee.
Bana, kujisukuma siku zote.
Siku zote.
Kuwa better.
Radi inakuwa safi. So that's our end of our video. This is Podcast Thursday with our new guest, Moseo in the house.
Mzee mkubwa.
Siku zote.
Kabla tujamaliza wakumbushe why Podcast Thursday.
Ni Podcast Thursday because this is the only place where vijana wataishi kupatana na wa vibe na tuweze kuongea na tutamani kuwafikia nyinyi. Najua tuwezi wafikia nyinyi wote, but mafans wetu, kama you wanna be in the video and you have something to say,
Podcast.
you know the comment section is always there for you.
Is always free.
Free for you. Yeah, ya wananchi mzee.
Hii ni podcast ya wananchi.
Anyone can be here. So if you need to be in the video, down below.
Ukikosa kupiga hiyo namba saa hii before tufike hapo juu.
Bana jo.
Wewe namba ni ile ile,
Namba ni ile ile, hatutaibadilisha.
Tabadilisha aje?
Hatuwezi badilisha.
sijabadilisha.
Ndeni mcheki.
That was our video and we love you so much.